Uhali gani mpenzi msikilizaji, leo tunaendelea na sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Mapenzi Yananitesa, ikiwa ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. 0714443433 ndizo nambari ambazo unaweza kuwasiliana naye. Simulizi hii inaletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leila Timboya kutoka hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana nasi kupitia WhatsApp. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Judith alikuwa ametoka nje, lakini wakati yuko kwenye hekaheka za kuosha vyombo aliishiwa nguvu na akazimia. Kwa nini aliishiwa nguvu? Kutokana na tangu siku ile alipopigwa na mume wake akaanza kutoka damu. Sasa niko hapa kwa ajili ya kukujuza nini kiliendelea. Najua una hamu sana mpenzi msikilizaji. Asante wewe ambaye utanipa sikio lako mwanzo mpaka tutakapotamatisha simulizi hii. Naamini hautajutia kunipa sikio lako. Nilitoka nje kuosha vyombo, ila mara ghafla nilijiona sina nguvu kabisa na kuanguka. Kuna kijana alikuja kunisaidia, nilikuwa namwangalia. Ila kwenye hali ya kizunguzungu sana sikuweza kumfahamu. Huyu kijana aliniangalia na kuonekana kuomba msaada wa karibu, ambapo baba ndiye aliyetoka ndani. Nikamsikia huyu kijana akimwambia baba, inabidi aoshwe hospitali huyu, inaonyesha ana upungufu wa damu. Muda mfupi usafiri ukafika, kisha baba na huyu kijana ndio walionichukua na kunipeleka hospitalini. Nilikuwa sijitambui, yani naona tu kama maruerue hivi, na nilianza kuongezewa damu hapa hospitali. Kwa kweli hadi muda ulipopita ndio kama akili yangu ilirudi hivi na kujikuta nikiulizia kuhusu mtoto wangu. Baba akaniambia, usijali, mwanao yuko mikono salama. Hapana baba, namtaka mwanangu, naomba nikamchukue. Nilichokuwa nikisema alikuwa anamaanisha kabisa. Huwezi kuniambia mwanangu abaki na yule mama shetani alafu niridhike. Sikuangalia ugonjwa wangu, hapa niliangalia mwanangu tu. Baba akaahidi kwenda kumleta mtoto wangu. Hapa kidogo nikaridhika. Daktari akafika na kuongea na mimi, ambapo hapa wao katika uchunguzi wao wa awali walijua damu yangu imepungua kwa sababu ipi. Walinihoji na kunipa huduma inayotakiwa. Sikuwaza kuwa damu kutoka nyingi vile ingesababisha nipungukiwe damu. Sikujua kabisa. Ndio maana nilihisi kawaida, kumbe ni tatizo. Baba alifika na mtoto wangu hospitali, ila walionekana kumkatalia huku akisema wodi niliyolazwa ina usalama mdogo kwa mtoto. Basi baba akiwa anahangaika pale, nikashangaa nikihamishwa wodi peke yangu, na hapa baba aliweza kunipa mwanangu. Nikakaa naye karibu na kufurahi huku nikimshukuru Mungu sana. Na nilimshukuru sana baba yangu, ambapo baba akasema ni yule kijana aliyekusaidia ndio kafanya hivi. Yeye ndo alilipia hiyo wodi uliolazwa, naye kajitolea damu uweze kuongezewa. Mara kidogo kuna mdada alikuja humu wodini na kuongea na baba. Basi baba akaniambia dadake yule kijana akakuletea chakula. Nilimshukuru sana na kula. Baada ya kumaliza, huyu dada akabeba vyombo na kuondoka navyo. Nilibaki na baba huku nikiendelea kushangaa sana kuhusu huyo kijana, maana simfahamu kabisa. Mara yangu ya kwanza kumuona ni pale nilipoanguka. Sijui amekumbwa na huruma gani juu yangu. Nikamuuliza baba alipo ili nimshukuru, ila baba akasema hayupo, kuna kazi anafanya, hata ni daktari, kwa hiyo nadhani atakuja kukuona tu, hakuna shida. Nimempigia simu na mamako mdogo, naye anakuja, nataka kuhudumia hapa hospitali pamoja na mtoto. Nilimshukuru sana baba licha ya maneno, ila bado alionyesha kuwa na huruma juu yangu. Nilimshukuru sana baba licha ya maneno, ila bado alionyesha kuwa na huruma juu yangu. Ni kweli jioni kabisa mama mdogo alifika akiwa na chakula. Kwa baba akaondoka baada ya kufika mama mdogo. Basi mama mdogo akanitaka nile chakula, ila nilikuwa nimeshiba. Nakula kidogo tu sababu ya kubembelezwa na mama mdogo. Basi alikaa pembeni yangu huku amemshika mtoto wangu na kuniambia, pole sana mwanangu, hadi roho yangu inanisuta. Kuna mambo nawaza na kuumia sana. Kupenda huku kunafanya niwe mbali na wewe. Nikamwangalia mama mdogo. Ni kweli alionyesha wazi kumpenda sana mume wake. Ndio maana naona mimi kuwa mbaya kutokana na lile tukio alilofanya mume wake. Mama mdogo alilala na mimi wodini, maana hakuweza kuondoka kwa sababu ya mtoto, ila asubuhi ndo alitaka kuondoka, ila ananiacha na nani na nina mtoto mdogo. Akasema kuwa ananisubiri.
Akasema kuwa anamsubiri baba afike, ila muda ulipita. Uzuri kuwa yule dada wa yule kijana ambaye alinisaidia alifika hapa hospitali. Mamdogo akamwomba kama anaweza kukaa hadi muda wa kurudi yeye. Huyu dada akakubali na kubaki na mimi. Basi mamdogo akaondoka. Huyu dada alisogea kwangu na kuniletea supu na juisi ya kuongeza damu na mboga mboga. Nami nilikaa na kula. Kwa kweli hapa hospitali nilikula vizuri sana hadi nilijishangaa. Sijawahi kulazwa na kuhudumiwa vizuri hivi mimi. Kisha huyu dada akaniuliza, unaitwa nani? Mimi naitwa Angelina. Na mimi naitwa Judith. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Usijali Judy. Nilipopata habari ya hali yako nilijihisi vibaya sana. Mara kidogo mlango ulifunguliwa na yule kijana wa jana. Akaingia, nikamwangalia, akasogea kwangu huku akitabasamu na kusema, wow, hatimaye unaendelea vizuri. Mungu ni mwema sana. Pole sana Judy. Asante sana, nashukuru. Hunijui lakini umenisaidia. Akatabasamu kidogo na kusema, mimi sikujui wewe. Ndiyo, mimi sikujui. Wewe ndo hunijui, ila mimi nakujua Judith. Tangu ukiwa mdogo, ukienda shule na kurudi kwenu, nakufahamu sana. Na ukitaka kujua kama nakufahamu, kuna siku ulisingiziwa umeiba penseli shuleni. Kwenu ulipigwa sana. Ulisingiziwa umeiba penseli shuleni kwenu na ulipigwa sana. Aliposema hivi tu, nikajua kuwa ananijua vizuri sana. Nikamshangaa maana mimi sikuwahi kumjua. Akaendelea kusema, nilikuwa nakufuatilia sana maisha unayoishi. Nilikuwa kijana mdogo pia kipindi kile nisingeweza kukusaidia. Hivi unajua wewe ndio ulifanya mimi nisomee udaktari? Nilishangaa na kumuuliza kivipi? Niliwahi kukuona umelazwa alafu mamako akampo akakuwekea sumu kwenye chakula. Nakufahamu vizuri sana Judith. Nilitakiwa kwenda chuo kipindi hiko. Na nilichagua kusomea udaktari. Niliamini siku moja nitakusaidia kwa namna moja au nyingine. Bado najiendeleza, ila angalau kwa nilipofikia nimeweza kukusaidia. Kwa hakika huyu kijana ananijua vizuri sana. Ila kwa nini alikuwa akinifuatilia? Yeye ni nani? Sikuelewa. Kwa aibu nikamuuliza jina lake. Samahani kaka yangu. Samahani sana. Jina lako naitwa nani? Akatabasamu na kusema, naitwa Joshua. Jina langu ni Joshua. Oh, asante sana kaka Joshua. Ni mara ya kwanza kumsikia kwa jina na ni mara ya kwanza kumfahamu. Hata sikuwahi kufikiria kama kuna mtu anayenifuatilia katika maisha yangu kwa kipindi chote nilichoishi nyumbani. Huyu Joshua akaniaga na kuondoka. Nilibaki na dada yake sasa, ambaye akaniambia, kwa hakika mama yako ana roho mbaya sana. Kaka Joshua alimfuata ili aje hapa hospitali. Amekataa kabisa. Sijui hata kwa nini. Kwani ulimkosea nini? Hata mimi sijui. Kwa hiyo kutoka hapa hospitali unarudi pale nyumbani kwenu? Ndiyo, sababu sina pa kwenda. Da, nakuhurumia sana. Samahani kwa hili swali. Kwani baba mtoto wako yuko wapi? Nilitulia kidogo nikakumbuka usemi ule, mficha maradhi kifo mumbua. Basi nikaamua kueleza ukweli kwa huyu dada. Kwa kweli alizidi kunionea huruma. Akaniangalia kwa makini na kusema, nina wazo. Nilitulia pia kumsikiliza. Nitaongea na mama nyumbani ili ukitoka hapa hospitali ufike nyumbani kwetu kwanza. Najua utapata msaada pale. Mfano ukipata pesa za kwenda kupanga chumba chako kimoja uishi na mtoto wako, upewe na mtaji kidogo wa biashara, utashindwa? Nitaweza sana, nitaweza kwa kweli, mtakuwa mmenisaidia sana. Basi usijali. Nitaenda kuongea na mama pamoja na kaka, nitamueleza jambo. Kisha ukitoka hapa moja kwa moja tutaenda kuishi wote nyumbani. Na kuona kwa sasa unahitaji huduma ya karibu sana. Nilimshukuru sana huyu dada kwa kweli. Nilijiona kama ameshushwa na Mungu hivi. Mamdogo alirudi jioni kabisa. Huyu dada ndipo alipoondoka kwa kweli. Yaani huyu dada ana moyo wa kipekee na kukaa na mimi ambaye anifahamu vizuri. Mamdogo akaniuliza, wamesema utaruhusiwa lini? Nadhani kesho mamdogo. He? Afadhali, unajua nimechoka. Hakuna kitu kinakera kama kulala hospitali. Alafu asipendi kumwacha mume wangu alale mwenyewe. Mamdogo alipoongelea habari za mume wake, huwa sipendi kuchangia hizo mada kabisa. Mamdogo akaniuliza, hivi mke wa babako amekuja kukuona? Nikamwambia hapana, hajaja. Ana roho mbaya yule, bora hata yule mwingine.
Baba yako leo kaja? Hajaja pia. Naye kashikwa sana masikio na yule mwanamke wake. Ila Judy, hujaniambia kwanza ndoa ilikuwaje? Na wewe ulienda kujifungua wapi? Unajua sielewi kitu kuhusu wewe kabisa hadi muda huu. Nikamueleza mama mdogo kila kitu. Akaguna na kusema, yule mwanamke mbaya sana. Natamani hata nikurudishe kijijini ukaishi kule nyumbani kwa mama. Ila Judy, kama maisha ya mjini yatakushinda, niambie tu nikurudishe. Nilimuitikia tu mama mdogo. Kwa hiyo usiku wote wa leo alikuwa na mimi humo wodini. Kweli leo nilipewa ruksa ya kurudi nyumbani, kwa hiyo nilikuwa nangoja tu kuchukuliwa, maana yule dada Angelina alinihakikishia sana kwenye mida ya saa 6 mchana kwamba nitatoka. Huyu dada Angelina alikuja na mama makamo kidogo na kunitambulisha kuwa ni mama yake. Nikafurahi kumfahamu, basi wakasema kuwa hapo tayari kunichukua kwa ajili ya mimi kwenda nao nyumbani. Niliendelea kuwashukuru sana, kwa hiyo nikainuka pale kitandani na huyu dada alimbeba mtoto wangu huku mama akinisaidia hapa kabla hatujatoka. Alifika odini baba na mke wake wa kwanza. Basi mke wa baba akauliza, kuna nini? Angelina akajibu, huyu kapata ruksa, kwa hiyo tunaondoka naye. Mke wa baba akauliza kwa hamaki, mnaondoka naye kwenda naye wapi? Angelina akajibu, tuenda naye nyumbani kwetu. Mke wa baba aliposikia alianza kuongea kwa kupaniki. Huu ni mwanangu, hamwezi kwenda naye popote pale. Tunarudi naye nyumbani sisi. Nilisimama nikimshangaa huyu mke wa baba ananitakia nini? Mimi sikumuelewa kabisa. Na mpenzi msikilizaji, najua una hamu sana ya kusikiliza. Ila usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu za Simulizi Club. Naamini support yako ndiyo nguvu yangu mimi ya kukuletea mwendelezo zaidi na zaidi. Usitoke hapo kwa sababu bado naendelea kukupa simulizi hii. Hii sehemu ya 7 inakuwa haijaisha, si ndivyo? 0743217523 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana nasi Simulizi Club. Bila kusahau ni mikono mahiri kabisa kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. Kama hujawahi kusikiza simulizi zake, basi unaweza kuingia pale mjini YouTube ukatafuta Chumba cha Siri ya Madakbathi na simulizi nyingine nyingi tu. Nadhani mikono yake waliosikiliza simulizi zake basi wanafahamu ladha ya mkono wake. Nilisimama nikishangaa, huyu mke wa baba ananitakia nini? Sikumuelewa kabisa. Hawa nao walikuja kunichukua walikuwa wakishangaa tu. Basi baba akasema, Judy, twende nyumbani mwanangu, huwezi kwenda sehemu tofauti na nyumbani kwetu. Mimi sasa ambaye niliona neema ya Mungu imenishukia kwa sasa, nilijihisi vibaya sana kwenye moyo wangu na kujikuta namwambia baba, tafadhali baba, naomba niende na hawa. Baba akasema, we ni mwanangu, hupaswi kwenda ama kuondoka nyumbani bila kibali changu. Kwa sasa unapaswa kurudi nyumbani na sisi wazazi wako. Nilifikiria tu hizi siku chache nilizokaa nyumbani, niliona machozi yakinitiririka hadi Angelina na mama yake wakanionea huruma. Kisha mama Angelina akasema huku akimwangalia baba, sawa, ataenda na nyinyi, ila tunaomba tuwasindikize. Baba akakubali. Kwa hiyo safari ikaanza. Moyo wangu uliugua sana, nilikosa tena furaha na matumaini ya maisha yangu. Nyumbani kwenyewe hawanijali mimi wala mwanangu. Nalala kwenye mkeka na wala hakuna kunihurumia. Alafu sasa narudishwa kule kule. Roho yangu iliniuma sana. Tulifika nyumbani kwetu sasa na kukaa sebleni. Mama Angelika akasema, kwa sasa muhakikishe huyu anapata chakula cha kutosha na apate vitu vya kumsaidia kuongeza damu. Mke wa baba akadakia, Judy sio mtoto mdogo, anaelewa sana na hata sisi tunaelewa na atakuwa salama kabisa. Kila walichoongea Angelina na mama yake walipingwa na mama wa humu ndani, huku baba akiwa kimya kabisa. Nilimshangaa sana baba, huenda ajui ninachofanyiwa na mama, ila kama watu wa nje wanajua, sembuse baba kweli. Ina maana haoni ninayotendewa. Sikumuelewa kabisa. Basi Angelina na mama yake wakaaga, ambapo Angelina akaniomba namba ya simu. Ndipo nilipomwambia kuwa sina simu mimi. Alishangaa sana, Ila hawakuweza kukaa zaidi hapa nyumbani kwetu, kwa hiyo aliondoka. Mimi nikainuka pia huku nikiwa nimebeba mwanangu mkononi kwa ajili ya kwenda chumbani kupumzika. Mawazo yangu lazima nimebadilishwa mazingira ya kulala. Ila nilivyoingia chumbani palikuwa ni vile vile kama nilivyopaacha. Mkeka sakafuni na zile nguo nilizokusanya kwa ajili ya mwanangu kuweza kulala. Nilienda kukaa hapa sakafuni. Nililia sana, machozi yalinitoka kama bomba. Kwa nini nafanyiwa hivi? Kuna kitu gani kibaya nimetenda huko kwenye hii dunia? Au kuna kitu gani kibaya mamangu ametenda? Sikuelewa kabisa, ila sikuwa na namna zaidi ya kujilaza mwenyewe kwenye mkeka, huku mwanangu nikimweka kwenye nguo nilizomtandikia. Usiku mdogo wangu Linda akaja kunishtua hapa nilipolala na kusema, dada, chakula kinaisha sebleni, maana mama akasema sikuwepo na lake alipo, eti umejifanya umelala kwa hiyo umeshiba. Ha? Unajua nilishangaa mpenzi msikilizaji. Nikajitahidi kuinuka na kuelekea sebleni, maana mwanangu alikuwa amelala. Nilikuta mama amebeba chakula kilichobaki na kwenda nacho chumbani kwao. Nikamwambia mimi sijala mama. Akaniambia kwa hiyo ulikuwa unataka nikusubiri uje ule au? Mimi naenda kulala. Nimechoka mimi. Kama vipi kachemshe chai unywe. Kisha mama akaingia chumbani kwake. Kwa kweli sikuelewa na kwenda jikoni ili niangalie cha kupika, ila jikoni hapakuwa na unga wa kusema niweze kukoroga hata uji. Alafu njaa nayo ilinishika sana. Ukizingatia bado afya yangu haijakaa sawa, alafu nanyonyesha. Nikataka kuchemsha hiyo chai ila hapakuwa na majani ya chai wala sukari. Moyo wangu uliniuma sana, ila nikaona ngoja leo nijitoe ufahamu. Kugonga mlango wa baba ambapo mama alitoka, nikamwambia kwa sauti tu, mama, njaa inaniuma na hakuna chochote cha kupika. Mama akanishika mkono ili nisiendelee kuongea hapa jikoni. Hapa mama akanishika mkono ili nisiendelee kuongea hapa mlangoni. Akanipeleka sebuleni na kunifokea. Una akili wewe? Kwa nini unataka babako amke? Eh? Kwa nini akili yako ni mbovu hivyo? Leo nimekupa funzo, kesho utajifunza. Wenzako akiwa anakula wewe utakuja kula. Alafu ole wako uje kugonga tena mlango. Mbweha wewe. Huyu mama akaelekea chumbani. Nilijihisi vibaya sana moyoni na kwenda chumbani huku nikimwangalia mwanangu. Nilikosa usingizi kabisa. Asubuhi mapema alikuja mama chumbani na kuniambia, amka ukafanye kazi, wewe ndo dada mkubwa. Unatakiwa ufanye kazi hapa nyumbani. Sasa wewe kama utofanya atafanya nani? Inuka hapo. Huyu mama nilimwangalia kwa jicho la hasira sana. Nilitamani hata nimtukane ila sikuweza. Basi niliinuka kwa shida sababu ya njaa. Yaani nilitamani nilivyokuwa hospitali tu, maana niliishi vizuri sio kwa mateso ya hapa nyumbani. Nilitoka nje ya nyumba kabisa na kuanza kutoa vyombo vichafu, ila kabla sijaanza kuosha alifika mamangu mdogo na kusema, Judy, unataka kufanya nini? Nikamwambia kuosha vyombo mama mdogo, shikamoo. Uoshe vyombo kivipi? Si umetoka kuumwa wewe? Yaani umetoka hospitali jana alafu leo uoshe vyombo. Tena vyombo vyote hivyo. Acha mara moja twende ndani. Mama mdogo alinishika mkono na kutaka kuingia na mimi ndani. Ila nikamgomea na kumwambia mama mdogo, hujui tu ninayopitia, ila naumia sana mimi. Napitia mambo magumu. Usiku wenyewe sijala chakula. Mama mdogo alishangaa sana. Basi akasogea na mimi kwenye kibaraza chetu na kukaa, kisha akatoa bakuli na kusema, nimekubebea supu humu. Jamani, kama Mungu tu. Nikasema nimbebee supu huyu mtoto. Haya, kunywa basi. Basi nilianza kunywa, maana alikuwa amebeba hii supu pamoja na chapati. Kisha mama mdogo akaniambia, kama vipi nikurudishe kijijini kwa mama tu uende ukaishi kwenye ile nyumba aloiacha mama. Ningefurahi sana, ni vyema mimi kutoka kwenye haya mazingira. Muda kidogo mama wa humu ndani alitoka nje na kumsalimia mamangu mdogo, huku akimshangaa kufikia nje bila kuingia ndani. Sasa ndo nini jamani, mbona umefikia nje? Hata usijali, ila nimeshtuka sana kuona Judy anataka kuosha vyombo, ukizingatia katoka hospitali jana tu. Mama akajibu, unajua Judy ni wa ajabu sana, alisema anataka kufanya mazoezi ili achangamshe mwili wake. Hata mama mdogo alishangaa pia, kwani maelezo hayaendani kabisa. Ila mama mdogo akamwambia mama kuwa mimi sitoosha vyombo leo wala kufanya kazi yoyote ile. Nilimshukuru sana mama mdogo, kwani sasa niliweza kuhisi hata maziwa yakijitengeneza kwenye mwili wangu. Kwa nikawa na uhakika kabisa kwa mwanangu atapata chakula cha kutosha. Nilimwomba mama mdogo sasa apate kuongea na baba ili mimi nikaishi kijijini kwa bibi.
Kweli kabisa mama mdogo alimgoja baba atoke ndani, ambapo alianza sasa kumwambia kuhusu mimi. Basi baba akaniita ambapo mimi nilienda. We Judy, ukienda kwa kijijini utaishi na nani? Mama mdogo akadakia, ataishi mwenyewe, alafu kuna wajomba zetu kule atakuwa nao karibu. Baba akatikisa kichwa na kukataa kusema, bado sijashindwa kumlea Judy. Nilipomchukua kwenye mikono ya mama yako nilimwahidi kuwa nitamlea hadi ataanza kazi akiwa kwenye mikono yangu. Alafu sasa nimrudishe kijijini ambapo hata ajulikani ataishi na nani? Hapana, kwa kweli haiwezekani kabisa. Baba akakataa, ingawa mama mdogo alisisitiza, ila baba alikataa kabisa. Hadi mama mdogo anaaga na kuondoka, bado hawakufikia mwafaka wa kuhusu mimi. Nilienda kukaa chumbani na kumnyonyesha mtoto wangu. Mke wa baba alinifuata huku chumbani na kuanza kunisema, basi hapo lazima umwambie mama yako mdogo kuwa unateseka, ila umejiuliza kwa nini hataki kuishi na wewe? Kwa nini akupeleke kijijini wakati anaweza kuishi na wewe? Nikakaa kimya, akaendelea kusema, kwa ufupi hakuna anayekuhitaji kabisa, hayupo anayekuhitaji. Alafu naomba unisikize kwa makini. Nikatulia kumsikiliza. Humu ndani utakuwa unafanya kazi zote, yani hakuna kupumzika. Utajua mwenyewe jina utakaojipa sababu ya kazi, ila hakuna kupumzika, utafanya kazi kama punda. Alafu ole wako ukatae kazi zangu. Unadhani nashinda kukataa usinywe hata kile kisupu cha ujinga ulicholetewa na mamako mdogo? Naweza, ila nimemheshimu tu. Kwa hiyo ukitaka niheshimu hao wapuuzi wanaokuja kukuona, unatakiwa wewe ujiheshimu. Bila ya hivyo utajuta, nakwambia. Utajuta maisha yote. Haya, jiandae ukapike chakula cha usiku. Sikubisha kabisa, kwani nilimweka mwanangu mgongoni na kwenda kupika. Usiku kama kawaida nililala chini na mtoto wangu. Mdogo wangu Linda akaniuliza, hivi baba anajua kama unalala chini? Nikamwambia sijui. Akaniambia mimi nitamwambia. Kaambia Linda, usije ukapigwa. Anipige nani? Umemsahau mamangu eh? Kesho namwambia baba kuwa unalala chini. Nilishindwa hata namna ya kumkataza huyu mtoto. Kweli kabisa palipokucha, wakati namsikia baba akitoka chumbani, basi Linda alikurupuka kitandani na kutoka nje, kisha akamsikia akimwambia baba, dada Judy analala kwenye mkeka pamoja na mtoto wake. Nikamsikia baba akisema, analala chini kivipi? Hamna kitanda ndani kwetu. Mama aliondoa kitanda kikubwa na kuweka kidogo sasa, na kuweka kidogo sana cha kulala mimi tu. Alafu dada Judy alipofika akamwambia awe analala kwenye mkeka, njoo muone. Lisa akamvuta baba hadi chumbani ambapo alisikitika sana kuona analala chini, kisha akasema, Judy mwanangu, naita kitanda leo upate kulala na mtoto. Pole sana. Nikamshukuru baba na kuondoka. Basi Linda naye akajiandaa kwenda shule. Muda kidogo nikiwa nimebaki peke yangu chumbani na mtoto, alikuja mama na kunisonya, kisha akaniambia, hivi Judy, unanijua vizuri au? Nikakaa kimya tu. Akanisogelea karibu na kunizaba kibao cha nguvu sana. Mpenzi msikilizaji, kwa nini mama alikuja na hasira kama zile kwa Judith? Mimi na wewe hatujui, ila aliandika ndio anajua siri hii. Tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua ni kipi kiliendelea. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu ili kuwa wa kwanza kupata kila notification ambayo tutakuwa tunaiweka hapo katika kurasa zetu. Ulikuwa nami Leilat ama Malikia kwa udhamini mnono kabisa kutokea hapa Simulizi Club.